Utatue tatizo lolote, lazima ushughulikie chanzo cha tatizo. Huwezi ukaondoa tatizo kama hujajua chanzo cha tatizo. Kila kitu unachokiona kina chanzo chake.
Yes.
Tatizo lolote unaloliona lina chanzo chake. Kwa hiyo ili liondoke kwako, ni lazima ushughulikie kile chanzo ambacho tunaita ule msingi, mahali kilipotokea. Ukishashughulikia hapo, hakuna ugonjwa utakaa, hakuna matatizo yatakaa, hakuna wachawi watakuroga tena, hakuna wachawi watakushambulia tena. Kwa nini?
Yes.
Umeshakata ule mzizi mahali kilipotokea. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu unaweza ukaombewa leo mambo yakakatwa, lakini kama ule mzizi haujakatwa, tatizo linarudi tena,
Mm.
changamoto inarudi tena. Sasa nini kifanye? Lazima tuchambue kule mwanzo, tushughulikie ile misingi. Tukishatengeneza kule, huku mambo yanaenda katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana kama kuna msingi wowote ni mbovu kwenye maisha yako, huo msingi hautakiwi kukaa, ni lazima uondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ili utoke mahali ulipo, ni lazima ushughulikie chanzo cha tatizo ulilonalo. Huwezi ukatoka kwenye umaskini, huwezi ukatoka kwenye taabu kama hujajua chanzo kinacholeta taabu kwenye maisha yako, chanzo kinacholeta umaskini kwenye maisha yako. Sasa unaposoma hii Biblia, kwa wale wasomaji wa Biblia si kitu kigeni kwao, lakini nataka nikuoneshe jambo hapo. Biblia inazungumza habari za Gideon na juu ya wana wa Israeli. Unaposoma kuanzia ule mstari wa kwanza kule, utaona Biblia inazungumza ikisema ya kwamba wana wa Israeli walimwacha Bwana, wakaanza kwenda katika njia zisizofaa, wakaanza kuitumikia miungu mingine, manake wakaanza kutumikia Mabaali. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kuanza kutumikia miungu mingine na kuanza kuwafuata au Mabaali na kuiacha njia ya Bwana, Mungu aliinua taifa la Midian likawa na nguvu juu ya wana wa Israeli, manake likaanza kuwatabisha. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana akawakabidhi wana wa Israeli mikononi kwa Wamidian miaka 7, manake wawe watumwa kwa muda wa miaka 7. Kwa nini? Kwa sababu wameiacha njia ya Bwana, wamemwacha Mungu wa kweli, wameenda kutumikia miungu mingine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu akainua taifa lenye nguvu likawa na uwezo juu ya hawa wana wa Israeli waliokuwa wanakula mayai, waliokuwa wanakula kuku, waliokuwa wanakula ngano, wakilima wanabeba wanatumia wao. Baada ya kumwacha Bwana, maandiko inasema maisha yao yakaharibika. Unapozungumzia utumwa, manake unazungumzia umaskini.
Mm.
Kwani mtu yoyote maskini ni mtumwa.
Mm.
Kwa nini? Anasema katika Mithali, maskini huwa mtumwa wa nani? Wa tajiri. Halo? Kwa hiyo wana wa Israeli wakaingia kwenye taabu, wanalima ngano, wanakuja wa Midian wanabeba, wanaondoka nazo.
Hello.
Kwa nini? Wamemwacha Bwana. Halo? Wameiacha njia ya Bwana. Manake chanzo kilicholeta mataabu kwao ni kwa sababu walimwacha Bwana wakaenda kwa miungu mingine. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Sijui kama unanielewa. Manake kilichosababisha Wamidiani wawe na nguvu kwao, Wamidiani waweze kubeba ngano zao, Wamidiani waweze kubeba mazao yao, ni kwa sababu walimwacha Bwana. Kwa hiyo Mungu akainua Wamidiani wakaanza kuwataabisha wana wa Israeli, manake wakaanza kuishi maisha ambayo sio ya kwao. Wakilima ngano wanakuja Wamidiani wanabeba wanaondoka nazo, wakilima mahindi wanakuja Wamidiani wanabeba wanaondoka nazo. Kama ilivyo leo kwenye maisha yako, kuna vitu unafanya, badala ya kula matunda wewe wanakula watu wengine. Ukikamata fedha yanainuka magonjwa, yanashambulia ile fedha, inakwenda kwenye magonjwa. Kila ukikamata kitu Wanainuka wachawi wanaloga maisha yako, ile fedha inakwenda hospitalini, unajikuta uoni matokeo ya kile unachokifanya. Ni lazima utafute chanzo, haya mambo yametokea wapi? Manake mwanzo wa kuishi hivyo, mwanzo wa kutembea hivyo, manake kuna kitu kimesababisha uishi maisha hayo. Na ndio maana Bwana ametupa neema na tuna mzigo juu ya Shinyanga, manake Shinyanga lazima ikae mahali inapotakiwa. Haiwezekani tuwe na madini, haiwezekani tuwe na almasi, haiwezekani tuwe na dhahabu, haiwezekani tuwe na ng'ombe wa kutosha, haiwezekani tuwe na pamba ya kutosha, halafu barabara zetu ni za vumbi, halafu barabara zetu ni za matope. Hiyo haipo katika jina la Yesu aliye hai. Kwani kwa sababu huko misingi imeharibika. Sema amen.
Amen.
Unaweza ukawa unaishi maisha lakini sio yako. Na wewe kama hujui unaona uko sahihi kabisa na unalizika. Kwa wana wa Israeli walipomwacha Bwana wakaishi maisha ya tofauti. Ukisoma ile mistari ya nyuma, Wamidian wakawa wanawatawala, Wamidian wakawa wanawasumbua, wanabeba vitu vyao. Maandiko yanasema wakati Bwana anamtokea Gideoni, alimkuta amejificha kwenye pango, anapepeta zile ngano. Kwa nini? Wasije wakamwona Wamidian wakachukua na wakampiga. Kwa hiyo yupo kwenye kificho, maanake anafanya vitu sio kwa uhuru. Kwani kwa sababu ni mtumwa. Halo.
Hello.
Lazima tutoke katika jina la Yesu.
Amen.